Luka 6:35 neno la Mungu linasema hivi: bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Tendeni aliyo mema, wapendeni adui zenu. Maana yake ni nini? Eneo lolote unalowekwa, haijalishi kuwe na watu wengi ambao wako kinyume kiasi gani, as long as Mungu amekuweka pale, fanya kwa nguvu zako zote. Haijalishi watakuwa kinyume na wewe, lakini timiza wajibu wako, wala usitegemee wakulipe, usitegemee malipo kwao, juu ya kwamba thawabu yako ipo. Kuna thawabu isiyoharibika ambayo utaipata kutoka kwa Mungu. Kwa lazima wewe ujikite tu kufanya yale ambayo unatakiwa kufanya kwenye eneo husika ambalo umewekwa. Useme sasa hapa watu hawanipendi, usijali kuhusu hiyo, achana nayo, ili mradi Mungu tu amekuweka pale. Hakikisha unafanya kwa nguvu zote. Wasione muhimu wako, waseme unajipendekeza, waseme unajiona, waseme unajifanya. Achana nao. Wewe tegemea thawabu iliyo juu, ambayo thawabu isiyoharibika. Unaweza ukaumia bure, ukateseka bure, na usione chochote kitakachokusaidia. Thawabu ipo, na anasema mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru pamoja na waovu. Mungu wetu ni mwema kwa watu wote. Wanaomtukana anaonyeshea mvua, wanaomtukana bado anawapa pumzi hiyo wanapumua. Ni Mungu mwema. Kwa yeye Mungu anayetenda kwa haki atatenda na kwako. Waebrania 6:10 mpaka 12, neno la Mungu linasema hivi: maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu kwa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wadhilithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu kwa yale ambayo umetenda, kwa yale ambayo unafanya. Mungu wetu sio wa design hiyo. Unajua kuna watu wengine unaweza ukafanyia kazi au unaweza ukafanya kitu kwao na wasione umuhimu wa kile ulichokifanya. Wapo watu wa design hiyo. Lakini anasema Mungu wetu sio dhalimu. Hawezi kuisahau kazi uliyoifanya. Hawezi kusahau kazi uliyoitenda. Neno linawaambia Waebrania kwamba kwa jinsi mnavyowahudumia watakatifu wa Mungu, muwe na bidii ile ile, isipungue. Jiulize sasa wewe, bidii yako iko wapi? Kuna watu mmekaa mwaka mmoja hamjaona matokeo, hamjaona majibu ya yale ambayo mnayaomba. Bidii yenu imeshuka, kiwango chenu kimeshuka. Sio bidii ya mwanzo tena mliokuwa mnaitumia kufanya kazi ya Mungu. Ukiuliza kwa nini? Walinikwaza. Walikukwaza nini? Walinisema vibaya. Mara imeenda imeshuka. Utaishi maisha namna gani? Hiyo thawabu ambayo unaisubiri kutoka itatoka au utaipata lini? Kwa sababu ndivyo ilivyo dunia hii. Dhiki ipo tu. Yesu mwenyewe kathibitisha kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa anasema na sisi tuwataka vile vile ile bidii mliokuwa mnaitumia ibaki pale pale hata utimilifu, hata mwisho. Kasi haitakiwi kupungua ili msio wavivu. Kwa hiyo jambo kubwa la kuzingatia watu wa Mungu ni kuwa Mungu anaiangalia kazi yako unayoifanya kwa kiwango hicho hicho, hata kama kiwe kibaya, ndicho anachokitazama na ndicho anachokitumia kupima kazi yako. Kama kazi yako ni mbaya, ataitazama hivyo hivyo jinsi ilivyo mbaya, na ndivyo atakapopima na atakapohukumu kwa jinsi ulivyofanya. Vile vile ni nini cha kujifunza hapo?
Kitakachokufanya ustahili kupata mambo au kitu chema sio kufanya ya kwako au kufanya kwa bidii mambo ya kwako. Kuna watu wanapambana lakini hawajawahi kuona matokeo, ila kiuhalisia na kimsingi wanapambana. Muda mwingine hata kulala hawalali, wanakesha, wanafanya kazi zao, lakini hakuna matokeo. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu wanatumia nguvu kubwa na wanapambana kweli, lakini wanafanya ya kwao ambayo hayastahili kupewa kile wanachokitaka. Wanafanya kwa nguvu kubwa, lakini wanachokifanya si cha yule wanayemuomba. Hivi naweza nikatolea mfano. Unaweza ukafanya kibarua kwa bosi huyu alafu ukaenda kuomba mshahara kwa bosi mwingine. Inakuja akilini kitu ambacho hakiwezekani na haitakuja iwezekani. Sasa na ndivyo ilivyo kwa Wakristo wa leo. Wanachokifanya si cha yule wanayemuomba awatendee mema. Wewe unafanya cha shetani halafu unamuomba Mungu mshahara. Inakujaje? Inaingiaje hapo? Hao ndio teknolojia mpya ya kisasa, new technology wanasema. Hakuna teknolojia hiyo, na sidhani kama itakuja itengenezwe. Na sidhani kama kuna mtu atatokea wa kubuni teknolojia hiyo ya kwamba ninafanya kazi sehemu fulani halafu naenda kulipwa sehemu nyingine. Kitu ambacho hakipo. Na ndipo Wakristo leo hii tunachokifanya. Unafanya kazi kwa mwingine, unaenda kuomba mshahara kwa mwingine. Akikutandika na akakutukana utamlaumu. Bahati nzuri Mungu wetu ni wa huruma. Mtumishi wa Mungu aliimba, Mchungaji Abiudi. Anasema yeye angekuwa Mungu asingevumilia. Watu wanaenda kinyume na mapenzi yake, wanaenda kinyume na kusudi lake, halafu anakuja kuomba. Lakini leo hii we are free. There is a method of God provided to us. Tofauti na kipindi cha nyuma. Alikuwa akimkosea Mungu anakasirika, anatandika, anatandika, anatandika. Alikuwa razi na kuua, alikuwa anaua maelfu. Kamuulize Daudi, amefanya kosa tu la kuhesabu watu ambao Mungu hakutaka. Angalia adhabu alitoa. Walikufa watu 70,000. Mungu anamwambia chagua matatu. Uanguke, upigwe na adui zako kwa miaka sijui mingapi sijui, au tauni ya Bwana, kipigo cha Mungu kwa tauni yake kwa siku tatu. Yeye akasema ni heri niangukie katika mkono wa Bwana, kwa sababu mkono wa Mungu una rehema. Pamoja na kusema kwamba mkono wa Mungu una rehema, akaangukia kwa Bwana, Mungu alimshushia kipigo. Watu 70,000 wanakufa kwa sababu yake. Inafika mahali analia, anajiuliza, Mungu, kwa nini unafanya? Kwa nini usiniangamize mimi na familia yangu? Kwa nini unaua watu ambao hawajafanya makosa? Leo hii watu wanafanya wanavyotaka, lakini si kile ambacho Mungu anataka wafanye. Halafu wanakimbilia mbele za Mungu na wanalia na machozi na makamasi yanawatoka. Mungu, ninaomba nipe hiki. Mfano mwingine, mwanafunzi afanye mtihani, mwalimu anasahihisha sawa sawa na kile ambacho ameuliza. Je, kimejibiwa sahihi? Hasahihishi kwa sababu umefanya, ila utapata maksi nzuri na utapata vema pale ambapo ataona umejibu sawa sawa na kile alichouliza, na si kwa wingi wa maneno uliyoandika. Mimi ni shahidi. Chuoni hapo kuna mtu tumefanya mtihani kaandika karibia page 4, halafu mtihani wenyewe ni S moja tu. Nilipoangalia nikasema, Mungu wangu, mbona mimi kama na peji moja tu? Cha ajabu sasa kilichokuja kutokea, nimemzidi mara mbili nilichokipata na yeye alichokipata. Nikajifunza kumbe kuandika kwingi haina maana kwamba utapata maksi nyingi. Unaweza ukaandika kidogo, hata nusu ya kile alichoandika, mwingine akaandika mengi kabisa, lakini utasahihishwa na utapata maksi kubwa kulingana na kile ulichokijibu sawa sawa na swali uliloulizwa. Kwa hiyo tunahitimisha kwamba lazima tuelewe kuwa ni kitu cha namna gani tufanye ili kuweza kutoa matokeo mazuri kama namna tunavyofanya. Mungu anatamani tufanye nini? Kwa namna gani? Kwa njia gani? Ili tuweze kupata matokeo ambayo yanastahili, ambayo tunayataka, yanaendana na kile ambacho tunahitaji.